Steven Desse Mukwala angekuwa kuna utulivu wa hali ya juu wa umaliziaji.
Kwa hiyo manake matokeo ya bao moja hayajawaridhisha.
Ni matokeo mazuri kwetu sisi kwa tumeondoka na alama moja na alama tatu na tupo kileleni, tunaongoza grupu letu sisi. Na hatuwezi kusema hatujaridhika, tumeridhika, isipokuwa tulikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kupata magoli mengi zaidi ya hili moja ambayo tumelipata. Wewe umeona kuna moment mbili ambazo Jean Charles Ahoua itakiwa afanye critical finishing au good finishing, lakini akaweza kupiga off target. Lakini angalia Steven Desse Mukwala first half, nafasi mbili za wazi alikosa. Manake utulivu ungekuwepo leo na umakini mkubwa, tungepata magoli mengi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tungepata magoli mengi na hatimaye tunge conclude kwa mabao manne au matano kwenye mechi ya kwanza.
Kwa hiyo unawalaumu wachezaji wako ama kitu gani ambacho unaona?
Mimi silaumu, nachambua mpira hapa, nalaumu nani? Tumecheza vizuri, tumepossess vizuri, tumefanikiwa kushinda. Tunashukuru wenzetu wamepoteza jana, sisi tumeshinda. Mimi namlaumu nani?
Na umezungumzia kwamba Mukwala, isingekuwa Mukwala mngeshinda goli nyingi.
Mimi nasema
Kwa hiyo shida ni Mukwala.
nimesemaje, isingekuwa Mukwala angekuwa na utulivu wa hali ya juu leo, tulikuwa tuna goli nyingi zaidi ya moja ambayo tumepata leo. Sio, unanielewa? Nazungumzia hii ni football analysis and football pundits.
Sawa.
Wewe vipi bwana? Mimi nachambua mpira kwamba leo kama Mukwala angekuwa na utulivu wa hali ya juu kwa chance ambazo angepata magoli matatu mpaka manne.
Unazungumziaje kiwango?
Kwa leo tungemaliza na magoli matatu mpaka manne, sio goli moja. Kwa otherwise niwapongeza wachezaji ambao wamejituma leo, wamecheza vizuri, akiwemo Musa Pimpin Kamara. Kwangu mimi ndio man of the match. Golikipa Musa Pimpin Kamara, umeona ameweza kuokoa penalty na ameweza kufanya save zaidi ya tatu ambazo obvious tungeweza kuadhibiwa. Kwa hiyo tushukuru Mungu tumepata alama tatu, tunaongoza grupu.
Rotation ya kikosi ya kocha Fadlu Davids ambayo anafanya, watu wengi kwenye line up wakati inatoka hawakuamini kwamba kuna wachezaji wangeweza kuanza kama Chasambi, wakina Mukwala, wakina Manyuki, kwa sababu katika michezo mingi hawajaweza kupata nafasi za kuanza.
Chasambi dadake amecheza vizuri sana, amecheza vizuri sana ukimwangalia leo, kacheza vizuri sana, kafanya deliverance ya hali ya juu sana. Alikuwa anakimbia kwenye flanks, kwenye wide space na umeona ametengeneza nafasi tatu za wazi ambazo obviously attackers wetu, maana yake washambuliaji wetu wangeweza kutumia, wangeweza kupata magoli. Kwa leo Chasambi hakuwa na mchezo mbaya, alikuwa mchezo mzuri sana. Isipokuwa eneo ambalo tulikuwa na shida leo ni eneo la finishing, hasa ambapo alikuwa anacheza Steven Desse Mukwala. Kama mwalimu angeweza na Ateba na akaa kwenye kiwango bora leo kuna mchezo. Leo tulikuwa tunaweza kuondoka goli tatu, nne mpaka tano kwa nafasi ambazo tumetengeneza tumeshindwa kuzitumia.
Unawatazama na Bravos ubora wao, na nafikiri wao ndio moja kati ya sababu za nyinyi kutokupata magoli mengi.
Yes, Bravo team.